We Grace, mama mkwe alikuwa anakutafuta muda wote, ulikuwa umeenda wapi eh? Kwa nini mnapenda kumuuzi mama mkwe? Anajitahidi, anajituma, anaweka vitu vyote hapa nyumbani, lakini naona nyinyi kila mtu anajifanyia mambo yake tu. Alafu amenipa mimi jukumu la kuweza kuwasimamia nyote, kwa sababu mimi ndo mke wa kwanza kuolewa hapa nyumbani, kwa hiyo baada ya Hadija. Kwa hiyo mimi nataka sasa hivi mkitoka mniambie kwamba mnaenda wapi, kwa sababu mimi sitaki mama mkwe anaponiuliza maswali na kuwa sina majibu ya kuweza kumjibu. Hiyo inakuwa inaniumiza kichwa changu, alafu nakuwa nawatafuta kama natafuta punda vile.
Wacha nkwambie, umesikia? Mwambie huyo mama mkwe wala sihitaji kulindwa tena, weye walinda mie. He, sikiliza nkwambie, Kule kwetu waga hatulindwi. Nilienda kutengeneza nywele. Unafikiri mi nataka nywele kama hizo zako za familia? Sikiliza nikwambie, naona mapembe anza kukuota, mapembe anza kuchomoza. Mimi nkwambie wewe kwamba natoka, we mume wangu, we wanioa, we wanijua. Grace naja hapa mwenyewe, alafu unaniambia kwamba nimwambie mama mkwe kakwambia nini? He, mama mkwe gani huyo ambaye atunyanyasa? Mama mkwe hataki hata tutengeneze nywele vizuri, anaogopa twampita. Angalia wewe, tokea nakukuta na nywele za familia hujawahi kutoa hata mara moja. Unataka mie niwe kama wewe? Aa, mie siwezi kuwa kama weye, lazima nipendeze. Hivi we Grace, we unajikuta ni nani haswa hapa nyumbani? Maanake naona huo weupe ndo ambao unakupeleka mbio. Walikuja weupe kina Hadija na maisha waliwashinda, walifukuzwa. Angalia usije ukafukuzwa, maana unavyojidai o nywele za familia, hutaki kusuka nywele za familia. Kama mamako mkwe ametaka usuke hivyo, wewe kinachokuzuia wewe kuweza kusuka hivyo ni nini? Kwa sababu unaposuka hivyo ni nini ambacho kinakuwa labda kime tofautika katika mwili wako? Hakuna kitu chochote, hakuna kitu chochote. Unajitafutia tu umpatie mama mkwe wa watu hasira aje anguke na pressure basi. Mie mrembo ati mie mrembo tena mrembo kweli kweli, waniambia nisuke nywele za familia. Hey, mie siwezi kusuka nywele hizo za familia. Mie kwetu najipara, najipura, najipara, yani kama mwali. Wewe kama wasuka nywele za familia, nakwambia zitaota wadudu, tena wadudu wenyewe wale watokola. Shauri yako wewe. Huyo mama mkwe yuko wapi? Manake wasema aniita, nataka nizungumze naye nijue anachoniitia kitu gani, kwa sababu mimi sitaki kumbakisha na wala kama anakufa na presha afe, watu tuchukue vyetu. Haya, mama mkwe yuko sebleni, usije ukasema sijakwambia. Pendo, mimi nimekuambia, kikikukuta kitu utajua mwenyewe. Hey, hey, Grace, mamako alivyokuwa anaita, yani ungemsikia mamako alivyokuwa anaita. Hey, alikuwa anaropokwa, anakwambia anatokwa na maneno, yani ulishaonaga pombe ile ya kienyeji inafukutwa fukutwa, ndo mamako alivyokuwa anaita. Ndugu yangu utasema amekabwa na miogo alivyokuwa anakutafuta. Huyo Pendo sasa ndo kawa kipenzi cha mama mkwe. Yaani Pendo sasa hivi yeye ndo anataka sasa kutupeleka hivi. Huyu tumfanyeje kwanza, ama tumkange kwenye mafuta? Wewe unaonaje mke mwenzangu? Hivi ni kukaa na kumvumilia huyu kifuru ambaye hana he? He. Wewe leo umetoka umeenda kusuka, mimi kesho natoka naenda kusuka. Mimi mwenyewe hizi nywele za familia sitaki kukaa nazo, yaani kama ndo uchawi wa familia. Mama mkwe yani amepoteza na umaskini, unamuita tena unamuita na hana hata dakika moja. Nakwambia nakutana na Pendo. Pendo ajidai yeye sasa ndo kabidhiwa majukumu, aniuliza eti natoka wapi? Ati mishangaa vipi, mbona Pendo aniuliza hivyo? Kumbe apewa mabawa na mama mkwe ya kupeperuka. Mama mkwe lazima namba azisome. Nambari hizi sijui kama atakuwa anajua kuzisoma ama hajui, lakini nampeleka mputa mputa mama mkwe, nampeleka uharo uharo. Hey, nakwambia atajuta. Namtafuta huyo mama mkwe, nimesikia yuko kwa sebule akaa, ye kazi yake akaa anyosha miguu asubuhi mpaka jioni, aangalia TV, ndiyo maisha atafuta, lakini sisi asitunyanyase. Nakuaminia, nakuaminia Grace, yaani nakuaminia tena, nakuaminia kweli kweli, hey, kuliko hata mtu yoyote hapa nyumbani. Mimi na wewe ndo tunaweza tukakaa tukaongea lugha moja. Jana mama mkwe nakwambia kaja, hey, hizo vesti eti anaanza kunikagua, nafua vesti za mume wangu, ananiambia kwamba sijui hizi vesti hazijatakata, sijui kwenye makwapa zina nini. Sasa kama mtoto wake ana kikwakwasu, mimi nimfanyeje? Hivi unajua mama mkwe mwenda wazimu. Nikamwambia mama, He, njoo ufue wewe, njoo ufue ukae hapa usugue, maanake unaonekana una mikono ya chuma. Mama ananisumbua nikanikalia kooni. He, huyu mama anakwambia akicheza na sisi atakufa kabla ya siku zake, kwa sababu hamna mtu anamfuatisha. Yaani ni dozi dozi dozi. Sikumwambia aje nyumbani kwetu aje aombe eti nije niolewe nikae huku. Sikumwambia hivyo. Alafu ana kazi ya kunipikia. Wacha mie niende nikamwone huyo mama yako, niangalie yeye asema nini kabla sijampa vipande vyake, maanake nitampa vipande, nitampa vipande, vipande hivyo vya mbao, mbao zenyewe dalasini, ataamua mwenyewe ameze nzima ama akate vipande. Maanake huyu mamako ankaa kichwani, ankaa kichwani. Hizo vesti ungemvisha yeye akazifue. Hajanikuta mie, maanake Grace kichwa kibovu.
La haula! Eh, we umerudi, umerudi lini na umekuja kufanya nini eh? Manake unatafutwa, yaani unatafutwa hapa, sijui nikwambie kama kitu gani. Naona sasa hivi umerudi, umeshanyonya zile pesa za Hadija kwa mrija, manake mlivyokimbia hapa kwa ule mwendo, hiyo vumbi mliotimua, nikajua mrudi haka kajumba mmeniachia mimi nijifarague na mpenzi wangu. Yaani nilijua mmekimbia mji, kumbe umerudi. He, utafungwa, utafia gerezani. Baba mkwe wake Hadija, kumbe walikuwa wana vitu ye na Hadija. Baba na mwali wana vitu vyao. Huku ndo mjini. Sasa unaniambia niondoke mjini wakati mjini kuna mambo matamu matamu kama haya eh? Hakuna anayeondoka hapa, hakuna anayebanduka.
He? Baba mkwe wake Hadija amekuja hapa kufanya nini? Eh? Mimi ni Hadija amesikia ama Hadija yuko hapa? Sikiliza nikwambia, ungemwambia kabisa aende akamtafute Hadija. Hadija yuko hapa, Hadija ameondoka, Hadija na maisha yake sasa hivi. Mimi mwenyewe mamake antaki. Eh? Ameshapata pesa, ameshaota mapembe, kaamua kuendelea na maisha yake. Eh? Anakuja hapa huyo baba mkwe anakuja kufanya nini? Anakuja kuniposa ama anataka nini? Ama ananitaka mimi? Manake kama ananitaka mimi anioe mke wa pili, niko tayari muda na wakati wowote. Amekwambiaje mjomba? Hebu niambie. Manake na we mjomba ulivyokaa kijanja kijanja, haukawii hata kutuuza wewe.
Sasa wewe nikuuze wapi wakati soko lenyewe limeisha? Yaani hapo ulipo mashavu yamesinyaa, yaani anakaribia tu kutoboka. Yaani umefanana na mimi, sema tu mimi nina ndevu, wewe hauna ndevu. Umesikia wewe? Waacha kujitamba, nikuuzie wapi? Huyo babake, baba mkwe anamtaka Hadija. Hadija damu changa. Hadija mwanaume yoyote mwenye akili timamu akimwona, hey, anapagawa, anapata kichaa. Wewe wewe, jioni imeshafika. Wacha wewe, atakuja hapo huyo babake mkwe, nitampigia simu kwa sababu amenipa vipesa. Ukifika tu nipige simu.
Mjomba, nimekuambia tena nilivyokuambia kwamba una haukawii kutuuza, ndo nilichokuwa namaanisha. Wewe ushapewa vipesa, mpigie simu. Akija hapa nitakapomsunza atajuta. Kwa sababu mkwe anatembeaje na mtoto mwanamke wa mtoto wake? Wewe ulishawahi kuona wapi? Anataka nikalivagae pale nyumbani kwao. Na yule mama alivyokuwa na mdomo, yani ni mchambe mpaka achambike. Huyo baba mkwe tena sincheze. Mimi mwenyewe nataka pesa. Akitaka nimfichie hiyo siri, nataka pesa, la sivyo naenda pale kwa mke wake. Aangalie kama mke wake hajadondoka sijui na sukari, sijui pressure, sijui pumu. Pigie mwite. Huyo mwenyewe ni biashara. Saizi nishavurugwa na maisha kama nini. Usinichanganye mimi. Mama mkwe, nasikia waniita, nimekuja. Usijesema na madharau, usijesema waniita muda mrefu sijafika, nimekuja. Niambie wataka nini? Ama wataka maji ya kunywa mpaka Grace ya kuletee ndipo yashuke? Manake wewe waelekea wanipenda mimi, yani wanipenda kweli kweli. Nakuuliza, tokea umetoka hapa nyumbani ulienda wapi? Na ulimwaga nani kwamba unatoka? Unajua Grace nimempatia mamlaka ya kuweza kuwapangia nyinyi vitu vya kufanya. Unataka kazi zako nani afanye? Unataka mimi nisimame hapa mama yako nikaanze kushika mbolea na deki? Unataka nikakae jikoni napikia wanangu wakati niliwapikia wakiwa wadogo mpaka sasa hivi wamefika watu wazima? Unataka nikae nipike? Nikuulize wewe, hilo wigi ndio ambalo umeona ni la muhimu kuliko hizi kazi huku nyumbani? Si nilishakwambia hizo nywele sizitaki. Mimi mama yako sijawahi kusuka hizo nywele. Wewe unatoka unaenda unachezea pesa yangu. Pesa yangu unaenda kusuka nywele za aina hiyo. Ni nani ambaye amesema? Ni nani ambaye amekupa hayo mamlaka ya kutoka putu putu pata pata pata? Unanipanda kichwani sasa. Na we mama mkwe, haya mambo madogo, wacha nikwambie. Enzi zako kulikuwa hakuna mawigi. Enzi zako ulikuwa wapasha kisu kwenye moto, unachoma nywele. Unapasha, wachoma nywele. Niachie mie enzi zangu nijifarague, wataka mie niwe mchafu kwa mume wangu.
Mume wangu si ataoa mtu mwingine. Mama mkwe bana, hebu acha wivu. Sisi sio wake wenzako, sisi ni wali wako. Mbona unashindwa kuelewa kitu kidogo kama hiyo? Mpaka Grace akueleweshe kila wakati nikueleweshe. Wewe wataka uelewe nini? Naona sasa unaamua wewe ni nini cha kufanya, si ndio Grace? Si ndio Grace? Nakwambia nitamwambia mtoto wangu aoe mtu mwingine, manake wewe naona unampanda kichwani, naona wewe haumfai, naona wewe kila nikikuagiza hauna unachokifanya, yaani unajipitisha pitisha tu, yaani kwa sababu sasa hivi utakuwa umeanza zile tabia za Hadija, una kazi nyingine ambazo unazifanya, lakini hapa nyumbani kwangu naona kazi haziendi. Wacha nikwambie, anza kupaki mabegi yako, kwa sababu mimi sikai na mwanamke ambaye ana kimbelembele na kiherehere. Mama mkwe, nadhani wewe hujanielewa. Mimi huyo mume wangu haoe mke wa kwanza, haoe mke wa pili, haoe mke wa tatu, hata 10 mie sijali. Hapa si banduki na cha moto nitakuonyesha mama mkwe. Kama wafikiri mimi na huaga na achaga kirahisi rahisi, mimi siachi. Mimi nkipenda mmependa. Yaani kama kufuli lafungwa, latupwa baharini, hakuna funguo. Nani atakayelifungua? Hayupo. Kwa hiyo mama, kaa tulia, weka kalio lako pale, angalia mchezo namna waenda.